Ngojeni wapatie busu la Membuchenge. Mbona nawapenda sana mimi? Leo nataka tuongelee kuhusu mawifi, kazamwana na mevya. Tabia hizi zimekuwa zikitusumbua sana katika maisha ya kisasa. Kwanza kwa sisi wa pwani, eh? Uswahili wenyewe umetutanda, umetutawala, na pia kwa wabara tabia hizi zipo. Msichana yule anapokuwa kwao, mevya anampenda, mawifi wanampenda. Ah, kaka, pale umpata chombo chombo kweli, pale usibanduke. Kaka yule naye maskini ya Mungu yuwasikiza, anamchumbia msichana yule, anamuoa. Anapoingia tu msichana yule, video na sarakasi ndo hizo zishaanza. Eh? Wifi yule maneno kila kukicha. Hata sijui kakangu kafata nini. Hata sijui kampendea nini mtu mwenyewe ovyo. Mevya, mwanangu mzuri, mwanangu mvulana wangu mrefu. Mwangalie yule mke maskini, vijiguu vyake kaa vya Membuchenge, kaa vijiti. Eh? Msichana yule mlikuwa mkamsherekea jana na juzi, yaani leo kashaingia ndani ya nyumba, kashazalisha mtoto wa kwanza, wa pili, eh? Mshaanza vijineno neno jamani, msomuonesha upendo msichana yule maskini ya Mungu, eh? Katoka katika family labda desturi na tabia za kwao zingine, labda kafanya jambo alikuwa apendeza, msomkelisha, mkamweleza, mshaanza sasa Na vineno mama vibarazani hutoki kwa kumsimanga mkaza mwanao. Unamsimanga mkaza mwanao ili iweje? Unamsema, unatoa aibu na siri ya kwake nyumbani mwanao wa kiume kwa binadamu wafaidishe ili iweje? Lazima kina mama mjifunze kuzuia na kujizuia siri za kwenu nyumbani. Mtoto wako unamdhalilisha wa kiume, eh? Msichana wewe wa kike na wewe wifi wewe hujaolewa, eh? Hujajua utamu wa ndoa. Leo hii unamuingililia msichana wa watu kushoto kulia. Msichana ahemi, maskini ya Mungu. Msichana akaja kwenye ndoa wenyewe wana vipeni vyao waendeleza. Ukienda kukuta msichana tu katengeza nywele, ama msichana kazi kuharibu pesa za kakangu tu, mwangalia alipotoka kwao alikuwa vile. Ah, jamani, eh? Tabia kama hizi jamani, tumswalieni Mtume jamani, mambo kama haya na tabia kama hizi tuziwache jamani, eh? Anapokukosea msichana yule wa watu, mara msichana mwenyewe labda katoka kwao, katoka katika nani familia maskini wa taratibu, anapofika kwenu wapata watu moto ukawaka, ndio kazi leo mevyake ruka huku, mawifi nao waruka hivi. Mbona tabia zingine jamani hatuachi? Lazima tujifundishe jamani kuacha, tujifundishe upendo, hatufaidiki na chochote. Mevya wewe usifanye nikazungumza nikapitisha mpaka, eh? Wifi wewe usifanye nikaongea, eh? Nyo, jifunzeni tabia mbaya. Msichana yule wa watu, wifi yule kama nduguyo. Na pia wewe leo unapoolewa ukienda kupata yale, sidhani kama utafurahikia. Mevya wewe mwanao akaenda olewa wa kike akija kukushtakia, sidhani pia kama utafurahikia. Jamani, tujifundisheni upendo wa Mwenyezi Mungu aliotupatia bure, eh? Wacheni ndoa za watu jamani, ziwacheni ndoa za watu, mevya na mawifi jamani, eh? Wenyewe wafanya kazi kwa bidii na maendeleo yao, hamutaki mwatakani, eh? Na msichana wewe pia unapoolewa kwa watu, kamheshimu mevya yako, heshima tu ya bure. Mawifi zako jua kuishi nao vizuri. Kwenu ulikotoka si kwenu, kule ulikokwenda si kwenu, ulikotoka ni kwenu, tabia za kwenu na desturi za kwenu zingine. Unapokwenda kuona watu wacheka nawe cheka, ukipata walia nawe lia. Mimi sina mengi, nawapenda sana. Yaani ninakasirika na tamani, yani ningekuwa nina dakika nyingi sana za kuzungumzia jambo hili, lakini tutaongea katika kipindi cha pili, bado story inaendelea. Nawapenda sana mimi Membuchenge, na busu kama kawaida nawapatia.